Tulipoingia katika GNU, wananchi hawakutaka kuingia katika GNU, na hata zilipotangazwa hizo asilimia 19 wananchi ambazo walikuwa hakuzikubali kama chama cha ACT kilizipata katika uchaguzi wa 2020, hapakuwa na uchaguzi, palikuwa na vurugu halijapatapo kutokea la kiuchaguzi kuliko chaguzi zozote zilizofanywa katika visiwa hivi vya Zanzibar tangu uliporejeshwa huo mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Chaguzi zikiibwa kwa vurugu kwa kiasi, lakini vurugu la uchaguzi uliofanyika 2020 Oktoba ulianza na mauaji ya tarehe 27 Oktoba wa uchaguzi wa awali. Vurugu zilianza kuvurugika hapo za uchaguzi wa awali ulivurugwa, lakini wananchi wakasema tunakwenda na tarehe 28 tarehe ya Oktoba kupiga kura. Hapakuwa na uchaguzi, zilikuwa ni vurugu zilizofanywa na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC, tume ambayo haikupaswa hata kusifiwa zaidi ya kulaaniwa kwa matendo waliofanya katika uchaguzi wa Oktoba uliofanyika. Hapakuwa na uchaguzi, ni fujo, mauaji yaliyosababisha watu zaidi ya 17 kufariki. Tuna wagonjwa mpaka leo wa risasi, bado wengine hali zao ni mbaya, hawatibiki, ni gharama za kuwatibu. Tuna watu wameumizwa mpaka leo, kuna watu wamepoteza waume zao, kuna watoto wamekuwa na mayatima kwa kuwakosa baba yao kwa hilo vurugu zilizotokea za uchaguzi. Kwa hivyo ilipotangazwa pale ili twende, haikuwa rahisi. Wana ACT na wapenzi wa ACT, wananchi wengi walisema hakuna haja ya kwenda kwenye serikali moja kama si busara za kamati kuu ya uongozi wa chama cha ACT Wazalendo na kikao chake kigumu kilichofanyika hapa Zanzibar. Kilikuwa kikao kizito cha kamati kuu, kikao kilichokuwa kina maumivu makubwa kabisa. Wakati huo tunafanya kikao, hatumjui naibu katibu mkuu wetu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Nasor Ahmed Mazrui na vijana zaidi ya 30 na hatujui wako wapi. Mjumbe wa kamati kuu Ismail Jussa yuko katika hali mbaya kabisa, na wengi na wengineo, tukiwa na majeruhi, tukiwa na watu ambao ndo kwanza maiti ziko mbichi, nchi bado ikinuka damu, ikiwa katika hali mbaya kabisa kabisa. Mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad tayari kishatiwa msukosuko katika maandamano ya amani, kishadhalilishwa kwa kudhalilishwa, watu washadhalilishwa, watu washapigwa, watu washaumizwa. Lakini kamati kuu ikakaa baada ya kujadili kwa kina yote, ikamwagiza mwenyekiti marehemu Maalim Seif, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, afanye ziara nchi nzima kwenda katika ngazi za mikoa ya chama cha ACT Wazalendo na kuenda kuwaona licha na faraja na kila kitu na kupeleka, lakini na kuwauliza, je, tuende katika mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa ama tusiende? Mimi nikiwa kama kaimu naibu katibu mkuu ndio nilioandaa ziara ile. Ilikuwa ni ziara nzito, ziara yenye majonzi na ziara ambayo ilibebwa kwa muono mkubwa na mkali wa viongozi wetu. Tulianzia mkoani, tulianzia mkoani kwa Pepo, tukamalizia katika mkoa wa Mjini Magharibi na kwingineko. Kwa hivyo tulikwenda mikoa yote 11. Wananchi wote walitoa yaliyowakuta, udhalilishaji waliofanyiwa na kusema yaliyowaumiza na yaliyowafanya waone kama tayari nchi hii inaelekea kubaya, ishapelekwa kubaya. Lakini licha yote, mwisho walimwambia marehemu Maalim, basi tuende kwenye serikali moja ya kitaifa ili huko tukayaeleze haya, asije akarejea tena, asije akarejea kupigwa watu, pasije akarejea kuuliwa watu, pasije pakarejewa kuharibiwa chaguzi.
Twende basi huko ndani tukasema, jamani, kama kweli tumefika pahala hapa yasiwe tena, tubadilishe taratibu zote, tuwe na taratibu za misingi, tuwe tume za misingi, kwa kila kitu kinafuatwa kwa mujibu wa sheria. Kuu baada ya kurejeshwa mrejesho, kikao chake kikaridhia tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa, na kamati ongozi ikampendekeza marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, basi we marehemu Maalim, ndo imani ya watu wote walikuwa nayo, hebu nenda wewe mzee wetu, mtu mzima, mzee wa busara, mtu unaheshimika ndani ya Zanzibar, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima, Maalim ambayo wewe na uwezo wako mkubwa na busara zako mkubwa, hebu nenda wewe basi. Hakutaka, alilazimishwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ende katika hali ile. Na mimi ndio nilikuwa naye katika ziara, huzuni yake zilimfikisha kuelezwa katika vile vikao. Tumeanza pale mkoani, kaletwa kijana pale anaitwa Muhsin Ali Muhsin, hana jicho, katolewa kwa bomu la polisi, kaja pale jicho tundu katika jicho lake. Ni unyama wa hali ya juu kabisa. Watu wana marisasi katika miguu, wamekuja pale katika vikao, wameumizwa, yani watu wameumizwa, wamekuja pale. Ilikuwa simanzi na maumivu makubwa, akayabeba mzee wetu. Tukenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mwenyezi Mungu kamhitaji Maalim Seif Sharif Hamad, kamaliza ziara ile yote ya chama mara mwanzo. Baada ya kuingia ndani ya serikali, kaenda raundi ya pili, kapita kote, na kila alipokuwa akipita akithibitisha umoja, amani na utulivu. Wazanzibari sisi wamoja. Na mote alipopita Maalim Seif akisema anamwamini Dr. Hussein, rais wa Zanzibar, anamwamini. Na jamani, muaminini, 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 muaminini. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake, ili tuvuke hapa palipo na tutokane na mambo haya tena. Mwenyezi Mungu amemhitaji Maalim, kaondoka nchi akiwa ameweka moja, ameweka pamoja, watu kaweka pamoja. Vituko vimeanza uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani alilokuwa mwakilishi marehemu Abubakar Hamis Bakari na wadi ya Kinuni. Tukarudi kule kule, mavipigo, vunja mikono, nyang'anya visanduku vya kura, kura hazihesabiwi. Tukajiuliza tunakwenda vipi hivi kweli leo tayari? Tukalalamika na tunaamini VP1 akachukua hatua za kuweza kuyaeleza haya kwa ukamilifu wake huko ndani. Uchaguzi wa Konde, rekodi zote za nyuma, nenda katika rekodi zote za nyuma za mfumo wa vyama vingi, CCM Konde hawajapatapo kupata kura zaidi ya 700, hawajapatapo kufikisha kura 700. Amekufa mbunge kutoka chama cha ACT. Demokrasi, vyama vyote vinataka kushiriki uchaguzi, vishiriki. Hakuna jimbo la chama fulani. Hilo jimbo lililobakishwa katika hayo majimbo mane ambayo tuliopewa. Maana tuwezi kusema kama tulishinda, tulipewa huko nyuma. Maana 2020 ilikuwa ni kugaiwa tu, mwisho tukawa nagaiwa tu. Kuna mtu kapata kura 37 ni mbunge huko Pandani huko. Mtambile kule kapewa mbunge ambaye ana kura ngapi? Wanazijua wenyewe alizopewa za kwanza. Lakini tumekwenda Konde, tumekwenda kama chama, tumekwenda rasmi na kushiriki, tumetoa tahadhari zote. Yamefanywa kuliko yaliyofanywa 2020, kasoro roho kuliwa na kupigwa marisasi watu wa Konde, nusra nusra damu zingemwagika katika misingi. Sasa watu wa Chwaka kuamua, watu wa Adi kujitoa katika uchaguzi, wameona kama hapana chaguzi hapa. Sasa Chama cha Mapinduzi na dola kishaamua wao vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Sasa madamu hawawezi uchaguzi, washamua kujitangaza, basi huwasilisha barua yake ZEC Na sisi ametupa nakala, na sisi kama chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu maamuzi kwa ngazi itambulike tu kama ngazi hizi za udiwani ni katika mujibu wa katiba ya chama chetu, ninamalizikia katika nafasi ya mkoa. Sisi kwetu wametuletea kama nakala, lakini ukiniuliza kama mimi kwa matokeo yaliyoweza kufanyika Konde na kwingineko, Pandani, na zaidi uhuni mkubwa uliofanywa Konde wa kuyabadili matokeo dakika ya mwisho kwa kutumia vyombo vya dola na NEC, hakika wananchi wana haki sahihi kabisa ya kutoshiriki uchaguzi. Kwa hivyo maamuzi yao ya kutoshiriki uchaguzi ni maamuzi ambayo yameungwa mkono na kila mtu, akiwa amesambaza na nakala nyingine kwa ngazi zake za juu za kichama kuwa amejiondoa kushiriki uchaguzi huo ama hatogombea tena kwa sababu hakuridhishwa, amevunjika moyo sana kwa matukio yaliyofanywa katika jimbo la Konde, ukiacha yale ya Pandani na wadi ya Kinuni, lakini matukio ya Konde ya dola kupora uchaguzi wa Konde ndio imemfanya aamue kutotia nia tena kuweza kugombea, kwa sababu anaamini ZEC kama ilivyofanya 20 na 20, NEC ilivyofanya Konde, ZEC ilivyofanya Pandani na Kinuni, ZEC itafanya tena Chwaka. Kwa hivyo ameamua kujiondoa kwa sababu tume za uchaguzi zimeamua kwa maksudi kutotenda haki kwa vyama vya upinzani. Kwa hivyo haoni sababu ya kushiriki uchaguzi ambao unaamuliwa na tume nane au mshindi. Hatima matukio haya kwanza tunakirejesha tena, itabakia kuwa na uchaguzi wa chama kimoja katika nchi, kwa sababu upinzani utegemee kutoka kwenye chama vyenye upinzani kamilifu. Kwa hivyo kutabakia tena mfumo ule ule tunarejea wa chama kimoja, chama kimoja, vyama vingine kutoshiriki uchaguzi. Kama sisi kama chama cha ACT Wazalendo, kamati ya uongozi baada ya matukio ya Konde siku ya tarehe 21, kamati ya uongozi ilikutana katika kikao chake hapo Unguja, kimekutana katika kikao chake chini ya kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na kimejadili kwa upana kabisa matukio ya kihuni, ya kikatili, ya kuvunja maridhiano, matukio ya kutaka kusababisha umwagaji wa damu mkubwa. Kama si viongozi wa ACT walikuwa pale Konde, basi siku ile damu ingemwagika katika hatua kubwa kabisa kwa mambo yaliyofanywa ambayo hakutegemea kuweza kufanywa katika kipindi hichi cha maridhiano. Kwa hivyo kamati ya uongozi imeagiza sekretariat ya chama iandae kikao cha kamati kuu. Leo tumekuwa na kikao hapa muda huu tumemaliza mimi kikao cha mashauriano tulichokimaliza hapa, ambacho hicho nacho kimekuwa katika process hiyo hiyo ya kuandaa kikao cha kamati kuu ambacho tunategemea wakati wowote tutakifanya kisiwani Pemba. Kwa hivyo ajenda hii ya Konde, ajenda ya GNU, ajenda hali ya kisiasa zitazungumzwa kwa kina na maamuzi yatatolewa na kamati kuu ya uongozi ya chama cha ACT Wazalendo.